Serikali, dini ndio amana. Serikali, dini ndio uaminifu, ndio usalama. Hayo mnayoyafanya mkawatukua watoto wetu toka alfajiri mpaka magharibi, mwawakosesha dini, na kuwakosesha dini ni kukosekana imani. Yeo angalia ulimwengu wetu wa kwetu tu, tusende pangine, sura kulikuwa hakuna imani. Watu hutomwa kwa zisu, watu hupigwa mapanga, watu nini, hakuna dini. Twataka sisi, ikiwa magavana, ikiwa ni maseneta, sijui ni seta, sijui ni sete, twataka namna hii ni sisi. Wafaqana Allah lima fihi salah wal falah wan najah. Mwenyezi Mungu atuwafikie lilokuwa na salah, kutengeza, wal falah, na kuoka, kufaulu, wan najah, na kupasi. Hizi ndizo habari, na hapa mahala ni mahala pa habari, na kitendo hiki ni kitendo cha habari. Khabar ni habari, hata ndani ya Qur'ani imekuwa khabar, na mwenye habari ni khabir, muyuzi. Khabar ni habari, na imekuwa nashra, bal yuridu kullu mri'in minhum an yuta suhufan munashshara, apate matangazo. Habari pia yaitwa nashra, nashratul akhbar kimaredioni, idhaa adhau ndani ya Qur'ani utaipata tangazo. Naba amma yatasaalun ani naba, hii naba ina uzito sana kushinda habari. Kwa ajili hiyo ukiipeleleza Qur'ani utaona hizi kina khabar, nashra, tangazo, idhaa, zipeleleze kwa uzuri. Siku moja shika mswahafu, na kuna miswahafu ya kamusi siku hizi, ukifungua khabar utazipata khabar labda ni moja tu au mbili. Wala yunabbiuka mithlu khabir yawmaidhin la khabir wa hakadha. Lakini naba ni habari nzito, tena ina ukweli zaidi. Hata kiyama wakaulizwa wale wenye kukanusha, wauliza nini hawa? Amma yatasaalun anin naba, wauliza ile habari ya kikweli kweli. Kwa ajili hiyo naba ni habari yenye uzito wa ukweli. Akaya Mola Subhanahu wa Ta'ala kututaka sio tumsalie tu, lakini tumsalie mtu ambaye kwamba ni mkweli. Alipotuambia inna Allaha, Mwenyezi Mungu, wa malaikatahu, na malaika zake, yusalluna ala nabii minan nabai, wamsalia huyu mkweli mwenye daraja tukufu, mkweli, minan naba. Alikuwa Mola aweza kutuambia inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala Ahmad, yusalluna ala Sadiq, yusalluna ala Rasul,
Sallallahu alayhi wa alihi.
yusalluna ala al-Mustafa. Haikuya, imekuya yusalluna ala nabii minan nubua wan naba. Kwa ajili hiyo pale tukimswalia mtumi tuyue tumeamrishwa kumswalia mtu aliokuwa mbingwa mkweli. Tuwe tutairejea lugha. Kwa nini hapa tumeamrishwa kumswalia mtu kwa aina la nabii minan naba? Kuna na qiraa khaswa cha nabii zilikuwa ndani ya Qur'ani, kwa nabiu nabiina zimekuya. Nani alioanda? Tukinena ni Mola, Mola mwenyewe hana mwanzo, toka yeye ni Mola na swala yaswaliwa ala nabii. Huwezi kunena kwalikaliwa siku hiyo Mola akatwambia yeo mimi namswalia mtume. Hata namna ilokuya ilikuya Mola kutufahamisha kwamba yeye na malaika zake daima wako katika kumswalia. Kwa wenye elimu ya nahau, yusalluna waielewa, wamswalia. Maana ya kumswalia ni kufuza na milele na istimrari sijui na tajaddudi upia na nini, lakini hunu utendo upia wake ulianda kwa malaika, si kwa Mola. Mola hakuanda. Ikiwa Mola alianda, itabidi kwanza tumuulize huyo Mola wenyewe alianda lini yeye kwanza kuwa Mola mpaka aande kumswalia mtumi? Mola ni Mola, la awwala libidayatihi wala linihayatihi. Mola toka ni Mola na hana toka Mola. Mola ni Mola na huku amswalia mtumi. Itabidi kimantiki, kiakili, maadamu Mola ni wakae sarmadan daiman, basi na swala ya Mola kumswalia huu nabii ni yakae, ni ya milele.
Haikuanda. Lakini ilipokuja wa malaikatahu, na malaika, malaika walikuwa hakuna, wakaumbwa na wao wakaingia, wakawa ni wa pili, lakini wao hawana umilele. Walikuwa hakuna malaika, Mwenyezi Mungu akawaumba na wao wakawa wamsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mola alipotuneemesha sisi akatupa hunu Uislamu na imani, akatutaka kama waumini, sio watu, tumsalie nabii. Ndio ikaja ya ayyuhalladhina amanu. Tusisumbuke kuwaona watu hawataki kumsalia Mtume, tusisumbuke kabisa, ila tukiwaona labda wako katika hali ya uwinga au hawafahamu au wataka kuongozwa kwa sababu hiyo tu. Lakini kwa wale ambao sisi twawaona hawataki, isitushughulishe, sababu hawana imani. Mola alituambia ya ayyuhalladhina amanu, enyi muloamini. Asomsalia mtume hana imani, wajisumbua bure. Sisi tulomwamini mtume twamsalia, tena hatumsalii ni Muhammad alayhi salatu wassalam, na limekuja jina lake ndani ya Qur'ani. Hatumsalii ni Ahmad, limekuja jina lake ndani ya Qur'ani. Hatumsalii ni Abdullahi, wa annahu lamma qama Abdullahi, ni mtume hapa. Hatumsalii ni Abdullahi, wala kwa sifa yoyote iliyokuja ndani ya Qur'ani na nje ya Qur'ani, lakini tumsalia ni nabii, kama sura aliyotaka Mola alipotwambia yusalluna ala nabii. Wakati tukinena Allahumma salli ala Muhammad sayyidil awwalin au ashrafil khalqi au zote zamizwa na tamshi la nabii, na maana nabii minan nabai, na naba ni habari iliyokuwa bora zaidi ya ukweli. Jambo lilowapa wenye imani. Wala sisi hatumtakasi mtu, wala sisi hatumtakasi mtu. Fala tuzaku anfusakum, msijitakase wana. Mwenyezi Mungu tu ndiye ayuwao, lakini twaona dhahiri hawa walotufanyia hili wako katika tazkia. Asokuwa katika tazkia, aloswafika hafanyi hili. Na masala ya tazkia ni marefu, na kuna maneno mara nyingi huya ndani ya Qur'ani kutuamrisha na kutukataza, mpaka utastaajabu, sasa tufuate au tusifuate? Lakini tukiwarejea ahlu dhikri, ahlu dhikri, wenye dhikri. Ukitaka kutuambia ni wale wasomao dhikri ni dhikri, ni wale wasomao ilmu ni dhikri, wale wamsalio mtumi ni dhikri. Ibn Hajar katika Al-Hadi Sari ameeleza maana ya dhikri zaidi ya 20, yote yaambiwa nini? Ni dhikri. Na hao tu ndio wa kurejewa. Kujitakasa, kujitakasa ina hatari kutaiolea. Kujitakasa, Qur'ani imetuambia fala tuzaku anfusakum, msijitakase, hakuna ruhusa kujitakasa. Tusijitakase. Kisa aya nyingine tuambia kad aflaha man tazakka, amefaulu mwenye kujitakasa. Je, tujitakase tusijitakase? Hizo ndizo adhdadi hizo. Tutanena tusijitakase na tujitakase. Vipi? Zapingana hizi. Hapa tuambiwa msijitakase, fala tuzaku anfusakum, msiwatakase hawa. Na aya nyingine tuambia kad aflaha man tazakka. Sasa hayo hurejewa ahlu dhikri, wakatupambanulia. Fala tuzaku anfusakum, msijisifuni mkajitakasa nyinyi kwa nyinyi, oh mimi ni bora, oh mimi ni shekhe, mimi ni sharifu, mimi ni mkubwa, ni busuni, mimi ni hivi ni hivi. Msijitakase, hiyo si kazi yenu. Huwa a'lamu biman ittaqa, hayo anajua Mwenyezi Mungu. Sasa na kule kuambiwa jitakaseni, kad aflaha man tazakka, maanake jitakaseni na machafu, msifanye machafu, msifanye maovu. Ndio utapambanua kujitakasa kunakotakikana na kujitakasa kusotakikana. Furaha, Qur'ani imetuambia msifurahi, wala Mwenyezi Mungu hawapendi wenye kufurahi. Nani takanusha aya hiyo? Inna Allaha la yuhibbul farihin, Mungu hawapendi wenye kufurahi. Hivi ndio tusifurahi?
Na Qur'ani yatuambia fabidhalika falyafrahu, na kwa ajili ya mtumi wafurahike. Sasa tufurahi tusifurahi? Utaambiwa usifurahi na furahi. Mtapambanua vipi? Rudi kwa ahli dhikri, wenye elimu, wenye dhikri, atakwambia usifurahi furaha za kibri, usifurahi furaha za kujiona, usifurahi furaha za gogi. Wewe mbwana ukafurahi ukawadharau wengine, lakini furahi umepata neema ya Uislamu, furahi umempata Mtumi sallallahu alaihi wasallam, furahi wewe mwenyewe ukijitizama namna yoyote wajiona hujambo, japo kwa kadiri fulani katika taa, furahi. Ndio maana ya kupambanua baina ya mambo ambayo utaona pengine yapingana. Qur'ani atuambia msiketi mkafanya mambo mkiambiwa mkawa mtasema inna wajadna abana, tumewapata wazee wetu, au lau kana abahum la yaqiluna shay'an wala, hata wazee wenu ikiwa hawajui lolote nyinyi mtafuata wazee. Hakuna kufuata wazee. Utarudi katika Qur'ani waone mitume haswa. Nabii Yusuf waambia watu, mimi nimetupa nyendo za zamani, watabatu millata, nimefuata mila ya wazee. Sasa tufuate tusifuate? Utaambiwa usifuate na utaambiwa fuata. Na tafsiri kama hiyo, mila ya wazee michafu ndio ile, usifuate mila ya wazee. Mila ilikuwa mizuri, millata abikum Ibrahim, fuata, utapambanua. Basi na zingi zimekuja ndani ya Qur'an, hiko msifanye, hiko fanyeni, usione pana tanakudhi. Na hapa haya tuyafanyayo tuyafanya kwa watu ambao kwamba insha Allahu taala dhana yetu njema wako katika kujitakasa, si kwa maulidi tu, wala wenyewe hawataki kamwe kuambiwa twafanya nini au twafanya nini, sababu dhahir ya zitendo zao, dhahir ya hali yao, dhahir ya mwendo wao, dhahir ya mahaba yao, mpaka majumbani mwao wamefuata neno la Mola, wajalu fi buyutikum qibla. Kile kibula kile msikiti hunu sawa, lakini kimewekwa na kibula, na ndio aliambiwa Nabii Musa, Nabii Musa, amrishane nyumba na mujalie katika nyumba zenu kibula. Pengine mtu anaweza kunena salala, basi huu ni msikiti sasa. Na ndani ya nyumba yatakikana tuweke kibula, hata mtu akiingia aweze kuifasiri ile nyumba. Mtu aweza kuingia nyumbani akaifasiri ile nyumba kwamba hii ni nyumba fulani kwa sifa iliyomo ndani. Kwa ajili hiyo huwezi kunyamaza, hata ukiambiwa hatutaki kuambiwa wala kusifiwa, hawafanyi ni sifa. Yuzi hawa hawa ndio walotuita wakatufanyia mkutano wa kuweka watu ambao kazi yao itakuwa ni kusimama kuwasuluhisha wenye kuteta. Na hayo ndio maulidi. Gharama za wenyewe hazikadiriki. Samahani, pengine mweza kutuambia Sharifu, hatukukutuma hayo tuambilie watu, lakini hayasitamani. Wamechaguliwa wenye kuchaguliwa katika watu wetu, wawe watapata na shahada yao yenye kukubaliwa na serikali kwamba wanayo nafasi ya kuzingilia hata kesi za serikali, kuzipatanisha, kuwasaidia majaji na mahakimu katika mambo ambayo kwamba serikali imetoshea. Kuna makesi ndani ya serikali mengine yameweza kupita miaka 20, haya yamalizika mpaka leo. Jamani, fanyani mikutano, muwateue watu wawe watapewa shahada haswa ya uwezo wa kuweza kusuluhisha watu. Haya ndio maulidi, si maulidi tu haya ya madhhar na mangapi, lakini hapa si mahala pake. Na saa nyingine asili haipotei, na asili ikipotea kitendo ni dalili. Warabu tuambia idha ghaba al-aslu, idha ghaba al-aslu falfi'lu dalilu. Kutaka kujua mtu mwangalie kitendo chake, basi utamsoma. Haya yalozungumzwa hapa ya kwamba sisi kweli tuko nyuma na zalikuweko asbabi kadha wa kadha. Tumalize kwa hapo. Moya katika asbab ni lazima tukubali kwamba sisi toka asili hatukupewa nafasi inayotakikana kuwasimamia vijana zetu kisawasawa, kuchelea kwamba fikra Ya kupotezwa watu itashangaa. Tuisomeni tarikhi. Watu walipotaka kutangaza mila ambayo kwamba Mayahudi na Manaswara hawataona raha kabisa mpaka tuwe sisi tufuata mila yao, na hii ni ushahidi wa Qur'ani, walan tardha anka alyahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum, hawatakuwa radhi hawa bwana mpaka tufuate mila yao. Walifanya takhtiti, tutaingia namna gani, tusiuangalie ulimwengu mzima, huku kwetu tu. Wakaisoma Afrika ya Mashariki, wakaona pwani haidariki. Waliangalia mashariki ya Afrika, wakaona pwani haidariki kwa sababu kuna dhiki. Lipi la kufuatia? Akatolewa Livingstone, mubashiri mkubwa wa Ukristo, akatumwa kwa upande wa bara kwa huja, tutaka kwenda kuangalia hii mto wa Nile umetumbuka wapi? Yani sisi ni wainga, hata hatuisi Nili yetu imetumbuka wapi? Ilikuwa ni kuu ya kusoma namna gani tutaingia kwa upande wa bara, pwani haingiliki. Wakaya walipoambiwa hapa tusome tusome, wakafanya plani zao, ndio ikaya tabshiri kwa lugha yao, kubashiri. Wakatuetea kile ambacho kwamba walichokieta na wakakibana, akawa hapowi mtu mpaka akubali kufuata mila yao. Na hayo si masingizio, ni kweli. Wakaanza kushika bara, wakawasomesha watu afkari za ukosefu wa imani, mpaka kumwambia mtu sio wewe soma upate elimu. Soma haya, ukitosoma haya utakula wapi? Utafanya kazi gani? Utaishi vipi? Yakatapakaa, yakaingia katika mabongo yetu, na wakawa vijana zetu wasomeshwa harfu mbili tatu. Ukitaka zaidi ni lazima kwanza tukujue wewe ni Muislamu au si Muislamu. Ukiwa ni Muislamu haiwezekani. Ndio wakapatikana watu mpaka leo bado washishie maina yale yale ya kizamani waliobadilisha ili wapate masomo. Na ukitaka ushahidi utawakuta wengi. Tusende mbali, mua ni Kikwete, yule una jina lake bwana, lakini ilibidi aitwe Kikwete aonekane si Muislamu, basi utapata masomo. Na mwingineo namna hiyo, na mwingine namna hiyo. Wakawa watakao nafasi, sharti ya kwanza wewe uwe si Muislamu. Wakaingia wakatapakaa, wakaeneza afkari za kwamba wewe ukitosoma skuli basi huna cha maisha. Hii ikatuingia na ikaathiri kwa upande, na kwa upande haikuathiri, lakini athari ni pesi kuathiri kwa watu. Kuna wengine waliweza kurekebisha, wakawapoa elimu hiyo na huku wakisomeshwa dini yao na taalimi zao, lakini wengine wakawa hayawezekani. Hiyo ikawa ni moya katika sababu mpaka sasa kujulikana kwamba kuna kitu ina lake ni skuli, kuna na kitu ina lake ni madrasa. Hata wewe ukinena mimi nenda madrasa, wajulikana unaenda kusoma nini. Ukawa wewe hata ukinena nenda skuli wajulikana wataka nini. Alhabib Said Hassan al-Badawi, ndugu yetu mkubwa Amu, alipofungua Madrasatun Najah alitia kizungu. Siku ya pili tu aliitwa mahakamani Amu, huna ruhusa kusomesha kizungu. Na wama khafia nasu ajab, yale ustamana ni mengi. Sasa kwanza hela tufanyeni bidii tuondoshe gaba lililoko kwenye ubongo wetu kwamba hakuna kitu bwana jina lake ni skuli, hakuna kitu bwana jina lake ni madrasa, kilioko kitu ni elimu. Na Mola hakutuambia, tuambia ikra, soma soma. Taban, kwa sifa yetu sisi kama wanadamu twajua kusoma huanda vipi. Kijana akizaliwa hutomchemshia muhogo ukampa, utampa titi asonde anyonye, kisha katiti yale maziwa utamtanganyia na biskoti katiti katiti, mwisho yeye mwenyewe atakuwa shike fupa haswa gagune. Na sisi ndio wajibu wetu, tusomeni elimu. Mola alipotuambia ikra, maana yake soma, hudhifa maf'ulun litamim, someni chochote chochote. Na tukiwa tunayo nafasi, skuli iwe ndio madrasa, madrasa iwe ndio skuli. Si tuna uhuru? Faida kwa tuna uhuru nini? Si tuna uwakilishi wetu au tumetagua kiasi cha kutupa jora ya leso na tupa soda? Nendeni mkazungumze. Serikali dini ndio amana, serikali dini ndio uaminifu.
Ndio usalama. Hayo mnayoyafanya mkawatukua watoto wetu toka alfajiri mpaka magharibi, mwawakosesha dini, na kuwakosesha dini ni kukosekana imani. Yeye angalia ulimwengu wetu wa kwetu tu, tusende pangine, sura kulikuwa hakuna imani. Watu hutomwa kwa zisu, watu hupigwa mapanga, watu nini, hakuna dini. Twataka sisi, ikiwa magavana, ikiwa ni maseneta, sijui ni seta, sijui ni sete, twataka namna hii ni sisi. Wako waliotabikisha ndugu zetu wa Somalia sehemu za bara, kuandia nasari zao wamezifanya wenyewe kwa mipangilio yao, kwa dini na masomo ya kidini, na wamezirejista. Sisi kwa upande mwingine serikali ina haki, sisi hatuna haki. Yataka tuwe na busara, tusiwe wapesi tu kwamba oh, tumehunyang'anywa, tumefanya. Hapana, tuwe na busara. Serikali yataka madarisi zetu zifanyiwe rejista. Kila mmoja huogopa, hataki kuzifanyia tasjil, kuzifanyia rejista yamaanisha kwamba wewe ushajulikana katika serikali, sio wale waingia msikitini wakaua watu kwa mabunduki. La kwanza hilo, ushajulikana, madrasa yako ni amani. Serikali yataka kutoa mishahara kuwapa makadhi, yataka kutoa mishahara kuwapa walimu wa madrasa. Wapi hawa waliotukua shahada za kuua watu msikitini? Madrasa hii ni ipi? Sasa tukijisajili tuwe ni na busara jamani, mbona sisi tunatakiwa hili? Hele, tuambieni ukweli, kuna undani gani? Ikiwa kuna usalama tufuate, na wawakilishi wetu wazungumze na serikali. Jamani, nyakati za dini zimekuwa chache, ulimwengu natija yake ni hii. Mazungumzo ni marefu, yatoshi, yatoshi. Ndugu zetu hawa, juhudi zenu za tuonyesha uwazi katika maulid, alhamdulillah, mko mbele, bali katika madrasa kuna na kibula kabisa, ikiwa ni uzito kwenda msikitini, vijana utaswali hapa na mengineyo na mengineyo. Mwenyezi Mungu atawabariki. Hili tu kupatikana hili so kama hili tukasikia haya na pengine atawathakilisha watu wawe radhi, ni moja katika faida zenu mulozibuni, mulozizua. Na ikiwa ni bid'a basi si bid'atun hasana, ni bid'atun wajiba, bid'a ya wajib. Watu tuambie hakuna bid'atun hasana, kwenda zako, hakuna bid'atun hasana. Watu tuambie wewe ukioa hupoi cheti mpaka uandike cheti. Kuna hadithi gani ya mtu akioa lazima apoe cheti? Kisa tuambie ni bid'a gani hiyo? Na mangapi na mangapi na mangapi? Wewe ukifa tukiwa huna cheti cha kufa huyafa. Watakuzika shahada ya kufa iko wapi? Watakuzika huwezi kwenda kumpeka maziarani mpaka cheti. Wahakadha, hakuna kisichokutaka shahada, na zote hakuna. Wakati wa Mtume na Qur'ani ni shahidaini basi, watu mashahidi wawili, mambo yamekwisha. Ulimwengu ukaharibika, ndio zikazuka shahada. Sasa hizi shahada ni bid'atun wajiba. Mwenyezi Mungu atatujalia khairi inshallah. Tusome ni dua, tuwaombee ndugu zetu hawa waliotufanyia kitu kama hiki. Mwenyezi Mungu, naam, inshallah yawe si mara hii tu, yawe ni kila mara inshallah taala.